Tuko na Mohamed Mkazu kutoka Clouds TV na Clouds FM ambaye ametoka kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Huu ni mchezo wa robo finali mkondo wa kwanza ambapo Simba anaondoka na ushindi wa goli 1-0 uliofungwa dakika ya 30 na Jean Othos Baleke. Mkazuzu, umeonaje mpira? Umeenjoy?
Nimeenjoy sana, nimeenjoy sana. Mechi ilikuwa nzuri, ni mechi ya kiwango cha robo finali. Unajua Simba wanacheza na Wydad. Wydad unazungumzia ni mabingwa watetezi. Kushinda goli moja lakini ku maintain ama kucheza vizuri ambavyo namna Simba wamecheza ni jambo kubwa sana. Unaweza ukasikia watu hapa wanasema hii mechi wangemaliza wangeshinda goli nyingi Simba, lakini namna tu moja na namna walivyocheza tu Simba, unaona namna ambavyo Simba wamecheza katika kiwango kikubwa sana hii leo.
Umeenjoy mpira walivyocheza au umeenjoy kuona timu ya nyumbani imepata matokeo chanya?
Vyote kwa pamoja, nimefurahi kuona Simba wanashinda kwa sababu ndoto ya Simba ukiwasikiliza wanasema wanatamani kuvuka hii hatua ambao wamekwama muda mrefu. Wakianza kwa kushinda goli moja hapa ni jambo jema, lakini sio kushinda tu moja. Wanashinda lakini wanachezaje? Unaweza ukashinda moja lakini ukazidiwa, lakini kwa namna ambavyo wameshinda, namna ambavyo wamecreate nafasi, namna ambavyo walikuwa na utulivu katika kucheza, unaona kuna hatua kubwa ambayo Simba wanayo, na ugenini chochote kinaweza kikatokea, lakini walivyocheza hapa wanatoa matumaini kwamba chochote kinaweza kikatokea. Ukiangalia robo fainali ya mwisho walicheza dhidi ya wale wa South Africa, walishinda moja pia hapa, lakini wakaenda ugenini, wakaenda kutolewa kwenye hatua ya penalti. Wanakwenda wanashinda moja tena, wanakwenda Morocco. Morocco ni pagumu sana, lakini naamini Simba wamejifunza na wana wachezaji wengi ambao wana experience.
Kwa ambavyo Simba imekuwa chini ya Robertinho, imekuwa ikimprove siku hadi siku. Mechi ya mwanzoni mwanzoni mashabiki walikuwa kama hawamuelewi kwa sababu alimgusa kipenzi chao Chama na kumtoa wakiona kama hakumfanyia sawa, na timu ikatoka sare ile mechi, na kama sitakuwa sikosei. Unadhani kwa muda huu mchache ambao amekuwa Robertinho ni kocha sahihi kwa Simba Sports kumwamini zaidi?
Of course, kwa sababu kocha anaweza kuwa sahihi, lakini mazingira yasimfanye aonekane kuwa sahihi. Kwanza hilo liwepo. Klasi ya kocha duniani kote iko hivyo. Kuna makocha wakubwa tu lakini wameenda sehemu wamekwama. Umeshaelewa. Kwa hiyo klasi ya Robertinho kwa kile ambacho amekifanya kwenye soka hususan mfano East Africa kinaeleweka, akiwa na Vipers kuitoa klabu ya kawaida na kuiweka kwenye level ambayo imefikia tayari, lazima muheshimu Robertinho. Lakini kwa muda ambao ameingia Simba, namna ambavyo ameikuta Simba na Simba ambavyo unaona leo inacheza, unaona ni kocha ambaye alishatafuta kikosi chake. Mwanzoni watu walikuwa muelewi kwa sababu ni kocha mpya, alikuwa anaangalia namna gani atacheza. Lakini kwa siku za karibuni unamwona Robertinho na timu yake. Hata leo hii ukiamua upange Simba kwa mechi hizi za karibuni unaweza kuipanga Simba. Tayari ameshapata kikosi chake. Kwa hiyo mwisho wa siku unamwona kocha anafanya kazi yake vizuri.
Ukiangalia namna ambavyo Simba wamecheza, walistahili kupata magoli zaidi ya haya au nafasi wamepata chache?
Wametengeneza nafasi nyingi sana kwa kucheza. Mimi nasisitiza tena, unacheza na Wydad ambaye ni bingwa mtetezi. Kwenye renki za vilabu barani Afrika yuko nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly. Kwa hiyo sio kazi ndogo, lakini ukiangalia nafasi ambazo wamezitengeneza Simba, nafasi nyingi sana, walikuwa na uwezo wa kupata goli nyingi, lakini ushindi wa goli moja pia lazima uheshimu kwamba Simba wameshinda dhidi ya timu kubwa, lakini wameshinda na wamecheza vizuri.
Baada ya mpira mzuri, ushindi wa goli 1-0, mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na matumaini. Una nini cha kuambia kuelekea game ya marudiano kwa mtazamo wako?
Kwenye football hususan ya Afrika kwa sasa hivi chochote kinaweza kikatokea. Simba ambayo hii tunaiona consistency yake ya miaka 4 hivi inamfanya kila mtu aiogope. Simba ukiangalia ilivyocheza mechi ya mwisho na Raja, pamoja ya kufungwa goli 3-1, lakini pia hawakucheza kiuoga, walicheza vizuri. Lakini namna ambavyo wamejifunza, ukiangalia robo finali ya kwanza Simba wanafungwa 4 ugenini, wanashinda 3 nyumbani. Wanakwenda robo finali nyingine, Simba wanashinda 1 nyumbani, wanaenda kutolewa kwa penalty ugenini. Nyuma yake na TP Mazembe wanatoka sare, wanafungwa 4 ugenini. Kwa hiyo ukiangalia hiyo trendi unaona kuna mabadiliko kila hatua wanayokwenda. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, unaweza ukashangaa wakatimiza ndoto yao ya kwenda hatua ya nusu finali.
Shukrani sana.
Poa poa.